Ndugu wananchi wa wilaya ya Songea na watazamaji wote na wasikilizaji wa vyombo vya habari, nimesimama mbele yenu kuwaeleza na kuwahamasisha juu ya zoezi ambalo linaendelea katika nchi yetu. Tuko katika hatua ya kuandikisha wapiga kura. Zoezi hili la kuandikisha wapiga kura limeanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 10 na litakamilika tarehe 14 mwezi wa 10 siku ya Jumatatu. Siku zilizobaki ni mbili, siku ya kesho Jumapili tarehe 13 na siku ya Jumatatu tarehe 14. Wananchi wote na waomba mtumie haki yenu ya kikatiba ya kujiandikisha ili muweze kushiriki kuchagua viongozi mnaoona wanafaa kuwaongoza katika kipindi kingine cha miaka 5. Sifa za kuandikishwa kwa mpiga kura ni lazima kwanza uwe raia wa Tanzania. Lakini sifa ya pili, lazima uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Lakini lazima uwe na akili timamu. Huna ugonjwa wowote wa akili ambao umethibitishwa na madaktari. Kwa hiyo ukiwa na sifa hizo za kuwa raia wa Tanzania, umri wa miaka 18 na kuendelea, pamoja na kuwa na akili timamu na unaishi katika mtaa husika, kitongoji husika, kijiji husika, unatakiwa kwenda kujiandikisha ili uweze kupiga kura siku ya uchaguzi itakapofika. Uchaguzi utafanyika tarehe 24 mwezi Novemba mwaka huu. Lakini zoezi la uandikishaji kama nilivyosema lilikwisha anza tangu tarehe 8 mwezi wa 10 na litaisha tarehe 14 mwezi wa 10. Naomba sana wananchi wote, mnayo haki ya kwenda kujiandikisha katika mitaa yenu. Kwa hiyo wananchi wote, najua wengi wanakwenda kwenye shughuli za ujasiriamali, wanakwenda maofisini. Kabla hamjaondoka kwenda kwenye shughuli zenu za kujitafutia kipato, nendeni kwenye vituo vya kujiandikisha ambavyo viko karibu na mitaa yenu, kwenye ofisi za mitaa, ofisi za kata, wako waandikishaji wa kutosha, na zoezi la kuandikisha linachukua dakika moja. Wanaandika majina yako matatu, umri wako, jinsia, pamoja na kukupa fursa ya kuweka sahihi kwenye daftari lile la uandikishaji. Naomba pia nifafanue kuhusiana na wale ambao wao wanafikiri kwa kuwa na kadi ya mpiga kura inayotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi hawawezi kwenda kujiandikisha na kwamba wataweza kupiga kura kwa sababu wana kadi hiyo. Zoezi hili ni daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa, halihusiani na kitambulisho cha mpiga kura kinachotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kitambulisho cha mpiga kura kinachotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kitatumika kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwaka kesho kwa ajili ya kuchagua madiwani, wabunge na rais. Kwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao tutakwenda kuchagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri za vijiji, wenye viti wa mitaa na wajumbe wa serikali za mitaa, hatuhitaji kuwa na kitambulisho chochote. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kwenda kujiandikisha kwenye kituo kilicho katika eneo tunaloishi. Ukishajiandikisha umekwisha maliza, hutapata kitambulisho chochote isipokuwa siku ya kupiga kura watakuita jina lako, utapewa fursa ya kupiga kura na kumchagua kiongozi unayemtaka. Wanawaambia watu kama una kitambulisho cha mpiga kura wewe huhitajiki kwenda kujiandikisha. Lakini wako pia kwa maslahi yao, tayari wengine wameshachukua fomu za kugombea uongozi ndani ya vyama, wanazuia wananchi ambao hawawaungi mkono kwenye mchakato huo wasiende kujiandikisha. Wanahamasisha kundi moja tu la wale ambao wanamuunga mkono. Tukipata taarifa za watu kama hao ambao wanazuia watu wasitumie haki yao ya kujiandikisha ili wakapige kura, Tutawachukulia hatua kali za kisheria, tutawakamata, watakwenda selo na tutawafungulia mashtaka ya kukiuka taratibu na sheria za uchaguzi.